Nimekuja kutembelea maendeleo ya mradi wetu ambao serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan chini ya uongozi wa waziri wetu kwenye sekta ya maji Waziri Jumaa Aweso, Jumaa Hamidu Aweso, wametuamini sisi Bodi ya Maji Bonde la Pangani kufanya ujenzi wa bwawa la Horohoro. Bwawa hili lilipokuwa katika miundombinu yake awali lilikuwa na uwezo wa kuhimili maji machache zaidi. Sasa hizi kwa mfano sisi tumeongeza uwezo wake wa kuhifadhi maji utafikia takriban lita kubiki mita 430,000. Kwa hiyo tunadhani zitakuwa ni zinatosheleza sasa kwa ajili ya kuhimili mahitaji ya maji kwenye maeneo haya na maeneo ya jirani. Kwa hiyo niseme ukuaji wa watu hautakuwa kikwazo mara mradi huu utakapokuwa umekamilika. Tunaamini bado zina serikali lakini imeshaweka mipango ya kuleta maji kwa vyanzo vingine pia kwa mji wa Horohoro. Kwa mji wa Horohoro utakuwa na maji mengi ya kutosha. Bwawa hili litakuwepo na bado serikali inafanya jitihada nyinginezo ambazo nadhani viongozi wengine wamekuwa wakizisemea hizi, ikiwemo Mheshimiwa diwani na viongozi wengine. Lakini tunaamini mwelekeo wetu ni kwamba kadhia ya shida ya maji kwa wananchi wa Horohoro inaenda kutoweka. Rai yangu kwa wananchi wa Horohoro na maeneo mengine, serikali inawekeza hela nyingi katika kutengeneza miradi. Wajibu wetu sisi kama wananchi tuendelee kuitunza. Serikali inafanya hivi ili kutuondolea shida, lakini sisi tunaobaki kwa ajili ya matumizi tuwekeane utaratibu wa kuhakikisha mmoja wetu hawi chanzo cha kuharibu manufaa endelevu ya vyanzo hivi. Kwa hiyo mimi ni wasi wananchi, kwa mfano kwenye eneo hili sisi tumeshaweka alama zetu za mipaka kwenye wigo wa mita 60 kutoka kwenye eneo la bwawa ili kama hatua ya kulilinda. Lakini tungetamani wananchi hata waende nje zaidi ya mita 60 katika kujihakikishia tu ulinzi zaidi wa bwawa hili.
Serikali kusikia kilio na Horohoro, wameamua kuleta mradi huu. Tunashukuru Mungu, tuna hakika sasa tunaenda kupata maji safi na salama, kwa sababu tulikuwa tunatumia maji ambayo haijatibiwa, haijafanywa chochote. Lakini kwa sababu hatuna maji ingine, tuliona ni maji safi. Lakini serikali imesema hapana, koja tuweke mradi huu tuhakikishe maji yatachujwa na itakuwa salama. Kwa hiyo sisi tumeshukuru watu wa Horohoro au watu wa kata ya Duga wameshukuru kwa mradi huu, na tunaona mradi unaendelea vizuri. Hatujawahi kuona changamoto, ziko changamoto kidogo kidogo ambazo zinatatuliwa. Kwa niaba ya wananchi sisi tunashukuru Mheshimiwa Rais Samia kwa kuweza kuleta fedha nyingi hapa kwa sababu ya kutatua tatizo la maji. Mradi tunategemea kuhudumia watu zaidi ya 10,000 kwa sababu Horohoro sasa hivi watu ni wachache kwa sababu maji hakuna. Lakini endapo maji yatakuwa na maji hakika Horohoro, watu watakuja kujenga Horohoro, watakuja kuwekeza maeneo yote. Hizi ni viwanja zimeshapimwa, kuna miradi zote ambazo nyingi zinataka kuendelezwa. Kwa hiyo zaidi ya watu 10,000 tunatarajia wataenda kutumia maji.
Haya maji tunafanyia mambo yetu makubwa. Kwa hiyo tunawaomba tu kazi iendelee pasipokuwa na shida. Sisi tuko pamoja nanyi.